Jumaa tulivu kabisa tarehe 31 mwezi wa kwanza 2020, ukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema bodi ya ligi yaomba radhi kuhusu viporo vya Yanga, waamuzi watatu wapewa onyo, Mbelgiji Simba kusuka upya kikosi chake. Na habari nyingine nasema wasichana under 20 wakwea pipa kuikabili Uganda. Gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima napambwa na habari kubwa nasema refa Kariakoo Derby aonywa. Na habari nyingine nasema Tanzanite wapaa kumalizana na Uganda. Sven alia na striker wake. Na habari nyingine nasema mke wa Kobe Bryant atoa waraka mzito. Gazeti Uhuru Vijijini linapambwa na habari kubwa inayosema kufuatia kushinda kwa tabu juzi, siri ya Simba yavuja. Makalebela asema wamepata taarifa kuwa kocha huyo ametimuliwa kazi. Kocha yupi huyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema bondia Mtango amuonya Mthailand. Habari nyingine nasema dili la Feitoto Nchimbi lazimwa. Samatta atoa msimamo wake kuhusiana na nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inasema Kagere amponza mwamuzi. Sven awashukia nyota wake. Mzungu kichaa asema jina nilipewa na Juma Nature. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Simba Yanga vitani Machi 8. Ni katika mechi ya marudiano ya Ligi Kuu Tanzania Bara itakayochezwa kwenye. Basi kumalizia kusoma habari hii, nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Azam Mtibwa hakuna mbabe. Sven afunguka kinachowatesa. Adebayo mbioni kurejea England. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Simba Yanga za mganda mwamuzi Florentina ligi kuu. Na habari nyingine nasema uamuzi tata gumzo Mtibwa Sugar Azam FC wakitoka sare ya goli 1-1. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inasema Simba Yanga vita upya. Salama amliza Gigimane. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Mtango tayari kumvaa Tatakun. Bodi ya ligi yaiangukia Yanga Sports Club. Samatta pania ubingwa Wembley. Na gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inasema kisa Simba Yanga Jonasia Zablon kikangoni TFF. Morrison jeuri yote inaanzia kwa Hawa. Ampa Ismail mbinu mpya Balama niyo mpango wote. Na habari nyingine nasema kwa nini Manula yuko benchi? Basi kuweza kufahamu sababu utanunua gazeti lako ili uweze kuzifahamu kwa undani zaidi, ziko ndani ya gazeti hili. Na England kesho Jumamosi, Bournemouth versus Aston Villa saa 12 jioni. Dili zima la Bruno Man United. Na hapa kuna exclusive ya Ben Pol. Na mtunza Nelisa nina pesa. Ben Pol huyo akijinasibu. Na habari nyingine nasema Mtibwa Azam FC ubabe tu. Ukurasa wa mwisho gazeti unapambwa na habari kubwa nasema paundi milioni 50 ofa ya Barcelona kumngoa Aubameyang Emirates. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 7, ishu ya Cavani bado ngumu, Atletico yaongeza dau. Katika upande wa burudani ipo gazeti Ijumaa lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema imefichuka, Aslay Mbosso tifu zito, kila mmoja ajimwambafai. Virusi vya korona vyazua hofu kwa mastaa Bongo. Ni wale wajasiriamali wanaokwenda China. Serikali yatoa tahadhari kwa wote. Anti Iyobo wajenga penzi upya. Na habari nyingine nasema Esma anika ugomvi na Watanasha Mama D. Haya bwana, huko ndio mambo yanaweza kuwa namna hiyo. Ukurasa wa mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa inasema Samatta mzigoni tena kesho. Zidane asema tunataka kuweka historia.
Nike yazuia uuzaji wa bidhaa za Kobe Bryant. Ni gazeti Ijumaa Sport ndilo linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo. Basi kabla ya kuondoka, tazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo, na katuni ya kwanza ikiwa ni katuni ya Mzee Baba katika gazeti hili la Mtanzania. Mzee Baba bwana hapa amekutana na jamaa mmoja, anamwambia yaani siamini kama duniani kuna mtu mwema kama wewe ndugu yangu. Kwa kweli Mungu akuweke sana tu. Huyu jamaa anasema hey, anachekelea tu. Baba anaendelea anasema watu wenye wema, wenye moyo wa kutoa ni 1 kwa 10 hapa Bongo. Jamaa anaendelea kuchekelea tu eti eh. Basi mzee baba anamaliza kwa kupiga kizinga atasema sasa kama una buku jero fanya fanya basi nikale. Unajua sijala tangu jana. Jamaa kabakia na alama za kushangaa kwamba sifa zote hizo kumbe ni kupigwa mzinga. Haya basi, katuni nyingine ipo katika gazeti hili la Tanzania Daima, lenyewe ikiwa ni katuni ya Wakudata. Wakudata bwana yuko shambani na mwenzake. Mwenzake anamuuliza Wakudata, kwa nini unataka tufyeke mahindi? Basi Wakudata anajibu anasema, nasikia pale Muhimbili wanapandikiza figo. Jamaa anamuuliza kwa hiyo? Yeye anasema kachukue mbegu na sisi tupandikize hapa shamba. Basi ndio Wakudata akihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Ijumaa tarehe 31 mwezi wa kwanza 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, makala mbalimbali, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.